Kwa mujibu wa gazeti la Mwananchi limeandika ukurasa wa mbele, sababu tatu zaondoa wanafunzi vyuoni.
Mama yangu.
Ni kwa mujibu wa ripoti ya TCU, mbali na tatizo what? Tatizo la kufeli linaloongoza, changamoto za kiuchumi na ukosefu wa matumaini ya ajira vyatajwa.
Tatizo.
Wasomi waanika suluhisho la tatizo.
Tatizo.
Viwango vya tatizo: 62.3 asilimia ya wanaume walioacha masomo katika mwaka 2025 2026 ikilinganishwa na wanawake asilimia 37.7.
Tatizo.
2397 wanafunzi walioacha masomo ngazi ya shahada ya kwanza, astashahada, uzamili pamoja na uzamivu. Suluhisho: ushauri nasihi yashauriwa utolewe mwongozo wa kitaaluma, kifedha na kisaikolojia kuwasaidia wanafunzi kukabiliana na changamoto hizo za
Ehe, la tatizo. Tatizo.
mazingira bora. Washauri uwepo msaada wa kifedha, ufundishaji bora na ufuatiliaji wa mara kwa mara kwa wanafunzi walio hatarini kuacha masomo kutokana na
Tatizo.
Kurasa wa 3, kamata gazeti la Mwananchi, soma.
Bana we.
Eh bana.
Asilimia sitini na mbili
Ukurasa wa sita, sio wa tatu.
Wa sita.
ya wanaume wanakimbia masomo kwa sababu ya matatizo hayo matatu.
Wanaume huko vijana chuoni
Imenisikitisha sana. Sikitisha sana, sikitisha sana.
wanakimbia masomo, na ndio maana kama wengine labda unawakuta wanakuwa na mambo mengi.